Mtakuwepo utatuwezesha sisi kujifunza mengi, lakini pia tutapata mambo ya kubadilishana. Sijui kama serikali ya wanafunzi ipo ya kutosha hapa, lakini tutajua namna ya kubadilishana mawazo, tutabadilishana mawazo hata kiakili. Kwa hiyo niseme tu karibuni. Kama kuna items ambazo zimepangwa ziendelee za kimasomo, alafu kuelekea chumba kikuu ni mlango huu hapa. Sisi kama msingi, skuli yetu ni ile kule na ofisi yetu ile kule. Hapa tupo kwenye darasa kwa sababu skuli hii ina share majengo na sekondari. Wao wamechukua ofisi hii hapa ilikuwa ya msingi, sisi tumesogea kule. Kwa hiyo karibuni, walimu wangu hawa hapa, Bi Tamima huyu, Mwalimu Ali, mwalimu wetu mkuu kenda kwenye majukumu mengine, mtamuona na mwalimu mwingine kule, Mwalimu Ali, Mwalimu Muhamedi. Kwa hiyo kuweni na uvumilivu, kwa sababu mtu mwenye kusafiri ni mwenye kwenye mtihani, ni mtu ambaye yuko kwenye mtihani kwa lolote ambalo litatokezea. Hatujui ukomo wa activity za hapa, lakini tungependa labda ili hawa watoto wafurahi zaidi, mngeweza kuorganize kila kitu hapa mpaka midday mchana, alafu muda huo labda tukatembea kidogo, lakini tutategemea na ratiba yenu, ambapo tukienda huku tena kule kwa kasa, gari zetu zitapita kwa juu, sisi tutapita kwa chini wakati huo mchana tena. Tena tukienda huko tutaagana huko kwa huko, hatutaweza kurudia hapa tena, kutegemea lakini na ratiba zilizopo hapa za activity na nini, kwa kuwatuma kitu gani kitu gani, na sisi wengine tupo bado.
Haya.
Sawa, karibuni, nawatakia trip njema.
Haya. Natoka katika skuli ya Good Hope. Mimi ni mkuu wa taaluma. Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika Nungwi salama pamoja na wanafunzi wetu, na tunashukuru kwa ushirikiano mzuri mliotukaribisha hapa katika skuli hii ya Nungwi. Asanteni sana, tunaomba ushirikiano mzuri.
Salma ni mwalimu, ni mlezi mkuu wa wanafunzi wa skuli ya Good Hope.
Nasoma skuli ya Good Hope, nasoma darasa la 5. Nashukuru Mungu tumefika Nungwi salama, tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu, na pia mazingira yake ni mazuri, na pia saa hivi tutakula vyakula vyetu na baadaye tutaendelea na wenyeji wetu, kutembelea na wenyeji wetu. Asante. Kwa jina naitwa Zuleha Juma, nasoma skuli ya Good Hope, nasoma darasa la 4.
Fatuma Masimoni na
Tunashukuru Mungu tumefika Nungwi salama, na alafu tutakula vyakula vyetu, tutatembelea na wenyeji wetu.
Wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Intisa Ruganga Nahoda Pandu, nasoma skuli ya Nungwi. Karibuni wageni wetu wazuri. Asante.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Asma Mohamed, nasoma skuli ya Nungwi darasa la 6. Tunashukuru sana kwa kututembelea sana.
Asante. Kwa jina naitwa Tamima Hamza, nasomesha nasari skuli ya Nungwi. Karibuni wageni wetu, tuwe na mashirikiano, tunapokoseana tusameheane.
Mwalimu kamratibu mkoa, mwalimu wa darasa, nasema nimefurahi sana kufika hapa Nungwi na wanafunzi hao ili kuweza kutembea. Kuna wengine Nungwi hawajui, ni kwanza leo wamekuja. Kwa hivyo watahitaji kupata historia kamili, sababu watu wengi wanapenda kuja huku Nungwi, wanakuja kila mtu Nungwi Nungwi, si mambo kwa starehe tu, au kuna inaelekea kuna historia.
Kamili. Kwa hivyo tutashukuru kama tutapata historia kamili huku Nungwi, na vile vile huku kuna makasu na kobe na wameweka wale, nani kaweka na kwa dhamira gani na tia gani inapata Nungwi kwa vijana wale. Hayo yangu machache.